Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe amesema kuwa wafanyakazi wengi wanaoumia ama kupata magonjwa wakiwa kazini hawajui waende wapi ili waweze kupata fidia na hivyo wanajikuta wakipoteza haki zao. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo kwa madaktari, Dr. Kebwe amesema kuwa nchi inaelekea kwenye uchumi wa kati kupitia sekta ya viwanda, hivyo kama WCF haitatekeleza nguvu katika kutoa elimu ya kujikinga na ajali za kazini, ipo hatari ya mfuko huo kufilisika kwa kuwa fedha nyingi zinatumika kulipia fidia.
Naomba muongeze sana sana elimu kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Sehemu nyingi sana, kwa sababu ni mfuko mpya, ni mgeni, haujafahamika vizuri kwa waajiri wengi. Mkurugenzi mkuu, nakuhakikishia hata kwenye mkoa huu nimepita maeneo mengine hajachangia kwenye mfuko huu, na jambo hili ni zito, ni nyeti kitaifa, kwa sababu ni haki ya wafanyakazi. Wako wengi wanaumia, hawajui waende wapi. Wako wengi wanaumia, wamepita kwenye maeneo ya kazi, yaani hawajaanza hata process ya kupata fidia. Kwa hiyo anapata ulemavu au anapata maumivu fulani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mfuko huu na hasa kufanya mafunzo kwenye kada hii. Na kada hii ndio inahusika moja kwa moja na mambo ya kufanya tathmini. Umeumia kiasi gani, uliumia vipi? Alafu na baada hapo kuhakikisha malipo ambayo ni stahiki yanalipwa.
Mkurugenzi mkuu wa mfuko huo Masha Mshomba amesema kuwa mfuko umekuwa ukihakikisha malipo ya fidia yanafanyika, lakini pia huduma za matibabu kwa wafanyakazi wanaopatwa na ajali ama magonjwa kutokana na kazi wanazozifanya zinatolewa.
Mfuko wa fidia unafanya kazi nyingine muhimu ikiwa ni pamoja na kuhamasisha mbinu za kuzuia au kupunguza ajali makazini. Wenzetu wa OSHA wanasimamia ile sheria ya OSHA ambayo ni ya usalama na afya maswali mahali pa kazi, lakini sisi tunahamasisha swala la kuzuia au kuondoa kabisa ajali makazini, kwa sababu ni muhimu tukafanya hivyo ili vile vile kupunguza mafao ya fidia, ulipaji wa mafao ya fidia, kwa sababu mafao ya fidia yanalipwa kwa anayeumia au anayeugua akiwa katika mazingira ya kazi. Sasa mazingira ya kazi yakiwa salama, basi na sisi malipo yale yanapungua, lakini pia inatoa room, inatoa mwanya wa sisi kuweza kuboresha mafao yale ya fidia, kwa sababu yanakuwa ni kwa watu wachache. Kwa hiyo kunakuwa na room sasa, mwanya wa kuyaongeza. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tukafanya jukumu letu hili la msingi.
Kwa upande wa mwenyekiti wa jopo maalum la wataalamu wa tathmini ya ulemavu wa kudumu mfuko huo, Dr. Robert Mhina amesema kuwa katika mafunzo hayo madaktari hao wataweza kufahamu sheria ya kufanya tathmini ya ulemavu kwa wafanyakazi wanaopata ajali kazini.
Ulemavu wa kudumu, basi wale inabidi wapatiwe fidia na inabidi kufanya tathmini ili kujua ulemavu wao kudumu ni kiasi gani, ili mfuko uweze kuwapatia haki yao. Sasa katika hizi siku 5, mpangilio ni kwamba kwanza madaktari waijue sheria ambayo inawafanya waweze kufanya tathmini, sheria ambayo inawaelekeza kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea kazini ambacho kinamfanya kwamba mgonjwa au mfanyikazi ameathirika na anahitaji kupatiwa tathmini ya ulemavu.
Lengo la mafunzo hayo yaliyoandaliwa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF yamelenga kuwajenga uwezo madaktari hao ili kutoa tathmini ya athari ya ulemavu ama ugonjwa unaopata mfanyakazi baada ya kupata ajali kutokana na kazi anayofanya.
Subscribe MCL Digital.